Kwa majina naitwa Nicholas Juma Azaria, ni mkazi wa kijiji cha Mkengwa, kata ya Nyamunga. Mimi nilikuwa nimefika kituoni siku hiyo kwa ajili ya kumdhamini kijana wangu, ilikuwa majira ya saa 6 kama na nusu hivi. Ndipo ghafla alitokea kijana mmoja hivi na mama wakiwa wanafukuzana kuja kituoni. Baada ya kufanyika tukio hilo, yule mama kwa kweli aliingia kituoni, lakini yule bwana alibaki nje. Mgambo ambaye ni marehemu alijaribu kumzuia yule mtuhumiwa kwa kutoingia kituoni. Ghafla mtuhumiwa alinyofua kisu na kumkaba na kumchoma shingoni visu viwili. Lakini baada ya tukio ile, sisi tulikuwa pale jirani, make askari walikuwa kituoni pale wawili. Mmoja alikuwa ndani akichukua maelezo ya mtuhumiwa ambao nilienda kumdhamini, lakini mwingine tulikuwa naye nje. Yule tulikuwa naye nje alijaribu kuingia ndani, lakini kwa kweli alichotoka nacho mule ndani ilikuwa ni reki. Sasa mimi baada ya kuwa marehemu amechomwa kisu akaingia mule ndani kituoni, nilijaribu kumfuata marehemu na kumnyanyua, nilikuta tayari ameshaanguka chini. Nilichokifanya ni kuja nje kuangalia utaratibu wa usafiri. Ilipatikana pikipiki, lakini ikaonekana pikipiki hawezi kaa. Baadaye kuna gari ilikuwa pale jirani, gari ya sensa. Tulipoiomba msaada, ile gari ilikuja pale kituoni. Baada ya gari kuja kituoni, tulimtoa marehemu ndani mule kituoni kumweka kwenye gari, lakini hali yake ilikuwa mbaya sana. Baadaye aliondoka kupelekwa Kinesi. Majibu yaliyorudi kuwa tayari alikuwa ameshafariki.
Kwa majina anaitwa Lucas William, ni mdogo wake na Fred William ambaye ni marehemu sasa. Kwa kweli tumeachiwa pengo kubwa sana, na hili ni pigo ambalo sio la kwetu peke yetu, isipokuwa kila mmoja ameguswa na hili swala, kulingana na kwamba tunaishi mazingira haya, tuko wengi na kiujumla raia tuko tofauti tofauti na kila mmoja na tabia yake. Halafu kituo kipo na tunatambua uwepo wa kituo. Tunaona polisi wanakuja, wanaondoka, wanakuja, wanaondoka, lakini hatufahamu kazi zao, lakini hakuna silaha hata moja katika kituo hicho. Kinasababisha wengi tuwe na mawazo mengi na tufikirie kwamba kwa nini kituo kinakoswa silaha. Kwa hiyo inamaanisha amani haipo. Anaweza kwenda hata jangili yeyote mbaya akavamia kituo na akaua waliopo wote na akaondoka, kumbe hana uwezo huo wa kufanya hivyo. Kulingana na hili, ningeomba jeshi la polisi liweze kutuimarishia ulinzi ili tuwe na amani zaidi sisi kama raia ambao tunaumizwa na wale ambao ni majangili wanaoishi humu pasipo kujulikana majina yao wala kufahamika wanatoka wapi, wana majina fulani ya kutunga. Kuna tulikuwa tunaomba tuweze kuimarishiwa ulinzi mkubwa, kwa sababu hii sehemu tunaishi kama ni kisiwa fulani hivi ambacho kuna wale wanaotenda mabaya wanakuja kuishi kwa kujificha. Sisi tunaishi wenye amani, lakini pia wapo wabaya walioficha mapanga. Kwa hiyo ni hilo tu ambalo niko nalo. Ninaomba tu swala hili liweze kusimamiwa na serikali kizaidi. Hatuwezi kufanya lolote, tumeshapoteza ndugu yetu, naona. Kwa hiyo hilo tu ndio.
Mimi naitwa Maria Mnanka. Mimi niliamka asubuhi, ilikuwa mishale ya saa 1, nikawa ninasafiri. Mume wangu alikuwa kazini kituoni. Nikakutana naye njiani, akaniuliza unaenda mjini? Nikamjibu ndio. Akaniuliza nilichokuwa nakifuatilia mjini, nikamjibu kwa sababu hiyo siku hakulala nyumbani, huko alilala kwa mke mdogo. Basi tukaagana, akaniambia haya nenda ila uwahi kurudi. Nikaondoka nikaenda na boti ya asubuhi ambaye ni saa 1. Nilivyofika huko nimeshaemea nilichokuwa naemea, sasa ninaandaa kurudi, nikapigiwa simu. Nikaambiwa uko Musoma, nikajibu ndio. Kama uko Musoma pitilizia moja kwa moja huko huko na feri uende Kinesi, mume wako amechomwa visu, ana hali mbaya sana, kuna kumkuta ama usimkute. Maana nikaondoka nikaacha ile mizigo niliyokuwa nimeifuata, nikakimbia hadi kwenye feri, nikakuta feri ya saa 6 imeshaondoka. Ikabidi nisubiri usafiri, maana nilivyosubiri usafiri nilipata usafiri wa saa 8 ambaye ni boti ya kwenda Ruhu saa 8.
Ikabidi kabla nimepanda kwenye boti sasa nataka kuondoka, nikapigiwa tena simu nikaulizwa umeshapata taarifa yoyote? Nikaambiwa bado, tofauti na ile taarifa niliyopewa, mwanaume amechomwa ana hali mbaya. Nikaelezwa basi tayari mume wako ameshafariki. Nikawauliza yuko wapi? Wakasema bado yuko Kinesi, ameshapoteza maisha.
Kwa majina naitwa Rajabu Elias Obure, kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Mkengwa. Kwa sasa mwenyekiti hayupo, yuko safari. Kwa hiyo nitaongea kwa niaba yake. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana baada ya kupatwa na yaliyotukuta, mgambo wetu kuchomwa kisu na kuweza kuuawa katika kituo cha polisi. Baada ya kuonekana kwamba kituo kile kimekosa nguvu kwa sababu ya kutokuwa na silaha na maaskari wa kutosha. Baada ya hapo yule mgambo alivamiwa, baada ya yule mhalifu kuwa anamkimbiza mke wake kwa ajili ya kwenda kutaka kumuua. Basi ndipo yule mwanamke alikimbilia kituoni kwa ajili ya kuweza kujiokoa. Alivyofika pale, basi yule jamaa hakutaka kusita. Kilichofuata kapambana na mgambo aliyokuwepo na askari polisi mpaka kamjeruhi mgambo wetu aitwaye Bunga. Matokeo yake na kupatwa na umauti. Kwa hiyo imekuwa ni majonzi makubwa kwetu, kwa wanamkengwa, pia kwa jamii ya familia ya mgambo wetu. Baada ya kuonekana kwamba amemjeruhi yule mgambo, basi alionyesha hali nyingine ya kujitoa mwanga kwamba kwa yeyote atakayemsogelea yuko tayari kufa naye, na akawa anaendelea kutoa vitisho vikali akiwa na kisu. Basi kwa wale waliokuwepo pale karibu wakashindwa, na pia msaada ukakosekana wa kuweza kumkamata yule mtu, mpaka ikafikia hatua akatoroka akaondoka. Anakuja anajishughulisha na shughuli za uvuvi, baada ya muda anaondoka narudi kwao. Kufa kwa huyu mgambo kumeleta pengo kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mgambo mchapakazi, alikuwa ni mgambo anayejituma na alikuwa ni mgambo asiyerudi nyuma katika kulitumikia taifa lake. Kwa hiyo kwetu sisi kama serikali ya kijiji ni pigo kubwa kwetu, kwa sababu huyu mgambo tulikuwa tunamtumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kweli imekuwa ni pigo kwetu sisi serikali ya kijiji, na pia hata kwa jeshi letu la akiba ambalo ni jeshi la mgambo aliyokuwa akishirikiana nao.
Tukio ambalo limetokea katika kijiji cha Mkengwa kwa kweli si tukio la kibinadamu, lakini kama serikali hatuwezi kulifumbia macho. Kwa yoyote yule ambaye amefanya hilo tukio, lazima serikali tutachukua hatua kali dhidi yake, lazima sheria ichukue mkondo wake. Wito na rai yangu kwa wananchi wote wa wilaya ya Rorya, lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali, lakini hatua ambazo tunastahili kuchukua, la kwanza ni kujilinda wenyewe, lakini kwa wale wote ambao kwenye namna moja au nyingine wanaona wao wako juu ya sheria, basi serikali tutahakikisha kwamba mambo yote ambayo yanaendelea kufanyika ya kitofauti, basi sheria itachukua mkondo wake. Katika wilaya yetu ya Rorya, lengo la kwanza tunataka tuhakikishe ulinzi na usalama unakuwa wa kutosha. Wanarorya waamke salama, wanakwenda kufanya majukumu yao wakiwa salama, lakini wanarudi kwenda kupumzika na familia zao wakiwa salama. Kwa hiyo hatutamuonea haya, hatutamuonea huruma yoyote yule ambaye anafanya vitendo vya uhalifu. Wilaya ya Rorya sio wilaya ya mauaji, sio wilaya ya kihalifu, ni wilaya ambayo tunaitengeneza na tunataka tuishi kwa amani, kwa sababu jukumu kubwa ambalo lililokuwepo mbele yetu ni kuendelea kujenga uchumi, kuhakikisha mapato yanakuwa na yanaimarika. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hii ya Rorya, tutahakikisha kwamba huyu aliyofanya anakamatwa na sheria inachukua mkondo wake.